Ndugu zanguni waheshimiwa madiwani, pamoja na kwamba tumemaliza uchaguzi, sasa tunaingia kazini. Zipo kazi nyingi ambazo ziko mbele yetu ambazo tunatakiwa tukazisimamie. Jambo la kwanza, tunahitaji sisi madiwani tuwe mstari wa mbele katika usimamizi wa miradi yote inayotekelezwa kwenye maeneo yetu. Mwenzenu mimi nimeshapata bahati ya kukaa kwa muda mrefu ndani ya serikali katika ngazi tofauti. Nilianzaga kama bwana shamba wa kijiji, kwa nilikuwa kwenye ngazi ya kijiji wakati huo. Baadaye nikabadilika kidogo, nikaambiwa kuwa uwe wa kata sasa, na kwenye kata napajua vizuri. Nikatoka hapo nikapelekwa kwenye tarafa. Baada ya hapo nikaenda kusoma, nikapelekwa kwenye wilaya, lakini ni bwana shamba katika ngazi zote hizo. Na mimi nilikuwa mjumbe kwenye mabaraza yote kuanzia ngazi za chini, kuanzia kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, kila mahali. Huwa inafika mahali unaweza ukamkuta mheshimiwa diwani asiyejitambua. Mradi unatekelezwa kwenye wilaya yake. Ukimuuliza vipi utekelezaji unaendeleaje, anakupa jibu la ajabu sana. Sijashirikishwa. Sijashirikishwa. Unajiuliza, katika utaratibu wa nchi yetu uibuaji wa miradi unaanzia ngazi ya kitongoji kupitia fursa na vikwazo, unakuja kwenye kijiji, baadaye kunakuwa na mkutano wa kata wa kuweka vipaumbele ya miradi kwenye WDC ya miradi. Mheshimiwa diwani, niwaambie kabisa, ukiwa kwenye kata yako wewe huko, wewe ndio mwenyekiti wa WDC. Na WDC ni Ward Development Committee, si ndio? Ndio kamati ya maendeleo ya kata. Sasa tutajenga hivi, kujenga barabara sio maendeleo? Kisima cha maji sio maendeleo? Kufunga umeme sio maendeleo? Kwa hiyo nyinyi kwenye usimamizi wa miradi, uwe umepitia halmashauri, uwe haujapitia halmashauri, nyie lazima mfuatilie, msimamie na muhakikishe kunatokea jambo. Sasa kasoro tuliyokuwa tunaiona huko nyuma, watu walikuwa wanataka kushiriki kwenye mradi kama ana maslahi binafsi. Asipopata maslahi binafsi anakaa pembeni, anauzira mradi. Sasa naomba niwaambie, kwenye awamu ya tano kwenye miradi ya maendeleo hakuna maslahi binafsi, isipokuwa kuna thamani ya fedha ya mradi ambayo tunatakiwa kuisimamia. Kazi yenu mojawapo ni kuangalia wanaotekeleza kama wanakwenda kulingana na taratibu na miongozo ya utekelezaji wa mradi ule, nyie ni kushangilia. Lakini kama inakwenda kinyume, bila kujali umepitia halmashauri au haujapitia halmashauri, toeni taarifa tuchukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hiyo sasa unaweza ukapata maneno yanaanza kujitokeza sasa hivi. Unajua halmashauri tunanyang'anywa miradi mingi. Maanake madiwani si wako chini ya halmashauri. Lakini miradi kama maji sasa hivi wako RUWASA, si ndio? Miradi kama barabara wako TARURA. Miradi kama umeme wako TANESCO, si ndio? Hawa wote ni wakala wa serikali na halmashauri ni serikali, na kiongozi wa serikali, mwakilishi wa wananchi kwenye kata ni diwani. Kwa hiyo wanapokuwa wanatekeleza yale, wanatekeleza kwa niaba ya serikali na wanakuwa wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkaichukue ilani muisome. Haijabagua miradi kwamba huu ni wa halmashauri, huu ni wa serikali kuu. Wanachozungumza ni kwamba tutapeleka umeme vijijini, wanaishia hapo. Anapeleka nani sio hoja yetu. Hoja yetu ni kwamba umeme umekuja, kuna mtu ameleta umeme, sisi tulioko huku ambao ni viongozi lazima tuangalie, tuhakikishe anafanya kadri inavyotakiwa.